Lakini kabla ya kukaribisha, nipende pia utambue uwepo wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, ambao mwenyekiti wake Sheikh Muharram Pembe yuko hapa, lakini pia Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu UVIKITA, ambayo wale kina mama wa UVIKITA wako hapo, hebu wasimame kidogo mufti wa ambayo ni kuunga mkono.
Mashallah. Alhamdulillah.
Asanteni sana, wakiongozwa na Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa mkoa. Wakati ni wao. Shughuli hii ni mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama tunavyosema siku zote kwamba hii ni BAKWATA mpya. BAKWATA mpya kwa maana ya kwamba ni BAKWATA ambayo inaendana na wakati na mahitaji ya sasa. Tunazungumzia juu ya sala la elimu kwamba BAKWATA Online Academy lengo lake ni kutoa mafunzo ya uongozi, utawala na tehama, kwamba sisi kama mashehe ni lazima tuwe na elimu ya kutosha juu ya swala zima la uongozi, juu ya swala zima la utawala, lakini juu ya swala zima la tehama. Teknolojia ya habari na mawasiliano ni muhimu sana, ambayo sisi katika Uislamu imezungumzwa ndani ya Qur'an na imezungumzwa ndani ya Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba huwezi kuwa kiongozi yoyote kama hujasomea uongozi, kama hujasomea utawala, kama hata habari za tehama uko mbali nazo. Kwa hiyo lengo la BAKWATA Online Academy ni kuhakikisha kwamba mashehe sasa tunakwenda kisasa zaidi. Tunakwenda kisasa zaidi pamoja na elimu zetu tulizo nazo. Tunahitaji kuzirasimisha elimu tulizo nazo ambazo ni kubwa, lakini zinafika mahala kwamba zinakuwa hazitambuliwi kwa baadhi ya maeneo, katika baadhi ya taasisi, katika baadhi ya vyombo. Lakini tunapofika mahala tukazirasimisha kupitia utaratibu huu wa BAKWATA Online Academy, ni jambo ambalo kwa mashehe ni fursa nzuri kwao. Na ningeomba sana mashehe ambao bado hawajajiunga na kozi hii, ni vizuri wakafanya hivyo. Mimi binafsi tayari nimekwisha jiunga na BAKWATA Online Academy ili kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya ziada katika mambo mbalimbali yanayohusu dunia yetu. Na sisi katika Uislamu tumeruhusiwa kuchukua elimu mahala popote. Tumeruhusiwa kuchukua elimu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo bado tuko katika uwanja wa kuongeza elimu. Alilmu min almahdi ila allahdi, elimu haina mwisho. Uislamu unasema ni toka pale mtu yuko katika mbeleko akiwa mtoto mdogo mpaka anaingia kaburini, bado anahitaji kusoma. Wala mtu asiseme kwamba yeye ni mzee, yeye ni mtu mzima na kadhalika. Elimu ni wakati wote mpaka mtu unaenda kaburini. Kwa hiyo hili ndio lengo la BAKWATA Online Academy, kuhakikisha kwamba viongozi wa Kiislamu katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na katika taasisi zote za Kiislamu tunatoa wito wajiandikishe na washiriki katika kozi hizi, washiriki katika mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao hapo baadaye utakuja kutusaidia katika uongozi wetu, katika utawala wetu, lakini katika tehama na uwanja au mawanja ya elimu kwa ujumla wake.